Ya kwenda mbinguni, miba mingi sana safarini. Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, mazito hurahisisha. Huwezi peke yako. Hii safari huwezi peke yako, huwezi. Unahitaji msaada wa Mungu, kutembea na Yesu, kutembea kwa haki. Huwezi peke yako kutembea. Hii ni njia ngumu sana, si njia ya mazoea, ni njia ya kujikana. Oh, kutembea, kutembea, oh, yeye hurahisisha. Haleluya. Si njia rahisi, mashaka ni mengi, mapigo nayo majaribu, vikwazo viko tele, lakini najua Mwokozi yu pamoja nami. Si njia rahisi, mashaka ni mengi, mapigo nayo majaribu, vikwazo viko tele, lakini najua Mwokozi yu pamoja nami. Oh, la, la, si njia rahisi. Oh, la, nakataa, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito hurahisisha. La, la, haiwezekani kabisa kuingia kirahisi, kutembea kirahisi. Hii ni njia ngumu sana, bila msaada wake hawezi kufika. Najipa moyo hima, Mwokozi aweza kunishindia haya yote. Tashinda kwa imani na yaweza mambo yote kwake anitiaye nguvu. Ai, la, la, si njia rahisi. La, la, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito hurahisisha. Nakataa, la, la, si njia rahisi. Nimepoteza vitu vingi kuifuata njia hii, kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito hurahisisha. Nakataa, haiwezekani kirahisi, haiwezekani kirahisi.
Nimepoteza mtoto, nimepoteza mtoto, si njia rahisi kamwe. Bila yeye, bila yeye hawezi, bila yeye hawezi. Nimepoteza ubinti wangu umo, ubinti wangu umezama umo, sijaichezea dunia, si njia rahisi kutembea, kutembea na Yesu, kutembea na Yesu si jambo rahisi, si jambo rahisi. Nimepoteza umama wangu umo, nimepoteza umama kwa sababu ya kusudi, si jambo rahisi. Oh, kutembea, kutembea na Yesu, kutembea na Yesu, haleluya, mazito. Nimepoteza mali nyingi sana, nimepoteza mali nyingi sana, utu wangu, utu wangu wote umezamia humo, sijaona raha ya kuishi na dunia. Kutembea na Yesu, yeye hurahisisha hiyo safari, ni kwa msaada wake tu tunaweza, kwa msaada wake tu, peke yetu hatuwezi.
Amen. Huu ni wimbo ulioimbwa na Salome Mwampeta, mama yangu katika Kristo Yesu, akisema sio njia rahisi kutembea na Yesu, na magumu hayaondoi, ila magumu huyarahisisha. Yaani Mungu magumu hayaondoi, ila anayarahisisha, anakupa nguvu na kutia nguvu. Kama tu mtoto wake wa pekee alimwambia kikombe hiki na nisikinywe, yani kinakipotelee mbali, pamoja na kwamba mimi nilikiri kwamba mimi unitume nikawaokoe wanadamu na dhambi zao, lakini mimi leo baada ya kuona maumivu haya nasoma na kuomba Mungu na kuomba baba yangu kikombe hiki na kiniepuke. Baadaye Mungu akampa nguvu, akumuondolea kile kikombe, ila akamtia nguvu. Baadaye akasema, Baba, mapenzi yako na yatimie. Kwa najua kuna wakati nguvu zinaweza zikapungua, kuna wakati yanaweza kuwepo mawazo ya kawaida ya kibinadamu ambayo yanaweza yakawa juu sana baada ya nguvu ya Mungu kuwa chini. Lakini wakati huo pamoja na kuona kwamba Mungu, mbona pale pagumu, mbona pale, mbona pale, lakini Mungu anakupa nguvu, Mungu anatupa nguvu za kupita pale. Sio kwamba Mungu anaondoa yale magumu, sio kwamba Mungu anaondoa, anabatilisha alipotaka tupite kwa ajili yake, kwa sababu alimwambia Mtume Paulo kwamba mimi nafurahia, napenda, yani siku huo mwiba sikutoi, wakati akiwa anamsihi sana kwamba Mungu akisema Paulo anasema nalimsihi Bwana mara nyingi sana kwamba niondolee huu mwiba. Baadaye Mungu akamwambia hapana, sikutoi huo mwiba, sikutolei na neema yangu inakutosha. Na nafurahishwa na wewe ukiwa dhaifu, kwa sababu ndipo nguvu zangu zinapodhihirika na kuonekana. Na maandiko yanasema azimie siku ya taabu nguvu zake ni chache. Kwa hiyo shida sio kulia, shida sio kuonekana umeumia. Hata Yesu alilia, na zaidi ya yote tunasoma kwamba Yesu alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Alikuwa ni mtu wa kulia mara kwa mara, kulia muda mwingi. Tunasoma kwamba alipoiona Yerusalemu akaililia. Sasa kulia sio shida, ila shida ni kuacha Ni kukiachilia kile kitu ambacho Mungu amekuamini kwacho. Kwa hiyo nyimbo kama hizi ni nyimbo ambazo zinatupa nguvu. Mimi binafsi wimbo huu unanipa nguvu. Ni kweli katika maneno machache hapo katikati amesema mwimbaji amesema kwamba nimepoteza ubinti wangu, ubinti wangu umezama humo ndani kwa ajili ya kuilishika kusudi, yaani mapenzi yangu nimeyavunja, kwa sababu wokovu ni ushamba. Wokovu hauwezi kupatikana unapojisikia, huwezi kujibu chochote unachojisikia, huwezi kuishi unavyojisikia, huwezi kuvaa vyovyote unavyojisikia. Wokovu unakulimit, yani wokovu unakuwekea mipaka. Usivae hivi, usile vile, usitembee vile. Yani ulitaka utembee kwa namna fulani hivi, lakini wokovu unakukunja, unakupa namna ya kutembea ambayo itakuwa haina utata kwa mtu yeyote. Ulitaka zamani zako, ulitaka yani wewe unavaa vinguo fulani ambavyo vimekutight, yani mtu akuone. Wokovu unakwambia wokovu ni ushamba. Kumcha Mungu, Mungu ni mshamba. Yani wokovu ni ushamba. Maandiko yanasema kwamba tujapokuwa wajinga lakini hatutapotea. Maana yake tujapokuwa, yani mtu atakapotuona akatuhisi kama ni wajinga, lakini bado tutapotea. Pamoja na kwamba ungetamani uvae kwa namna fulani hivi, wokovu unakubana, unakwambia hapana, sitaki uvae hivyo. Ungetaka si ufanyeje fanyeje nywele, si uweke hiki weke, wokovu unakubana. Ulitaka yani wewe unajikuta wokovu unakubana. Kwa hiyo kusema kwamba nimezamisha ubinti wangu humo ndani, sijaona raha ya kuchezea dunia, sijaona raha. Yaani mpaka inafika wakati unakuwa unashangaa, unakuta mabinti wenzio, huyu ameshika hiki, ameshika kile, huyu ana, yani huyu anajiuliza hivi huyu anatazamaje? Na ndio maana kama naona ikiwa kuna mtu ambaye hamjui Mungu, yani tunasema wapagani, nakuta ni msanii tu, hataki kuolewa, anataka tu yani awage malaya tu, hataki kuolewa, anataka awe tu malaya au yani anataka ule uhuru, leo akitaka awe pale. Niwahi kumsikia mwingine kwenye kupita pita kwenye mitandao akasema mimi kupika kwenyewe muda sina, kwa sijui hata kupika na sitaki kuolewa kwa sababu nataka niwe huru, leo niwe hapa, leo kesho kutwa niwe pale, na sitaki kwanza kuomba ruhusa mume wangu sio nini, mimi sitaki. Sasa mtu kama huyo ikiwa kwa ajili ya kusudi lake la usanii anakataa ndoa ili awe huru. Sasa mimi nakuja kusoma maandiko. Mimi kama binti katika Bwana, mimi kweli, mimi nishindwe kweli kuweka ndoa pembeni kwa ajili ya utukufu wa Bwana? Mbona walioolewa ni wengi? Kwani wasitoshe hao? Kwa nini basi usinipe muda? Yaani usinitukane. Na sikubembelezi kwamba usinitukane, hapana, ila nakwambia tu kwamba
Unielewe na ieleweke kabisa kwamba wokovu ni ushamba, wokovu ni kupitwa na wakati, wokovu haukuruhusu ujue kila kitu na kile nikijue na kile na kile na ule mshono na kile kila kitu. Wokovu unakubana na kuwekea mipaka. Lakini pia njia ya haki, maandiko nasema njia ni nyembamba na waionao ni wachache. Wengi wanataka njia pana, wanataka uhuru. Kwa sababu hiyo ile njia wanaona kama ni nyembamba. Ndio maana nimeimba huo wimbo alioimba mamangu Salome, akisema kwamba sio njia rahisi ya kwenda mbinguni. Majaribu ni mengi, misukosuko ni mingi, lakini Mungu haiondoi, ila anatutia nguvu, anatupa nguvu tuweze kupita. Kwa hiyo mimi naamini kwamba iwe kwa kutia huruma, iwe kwa kuumia, iwe kwa kuteseka kwa namna gani, lakini njia ya haki ni ile ile waliopita baba zetu. Hatuna njia nyingine ya kupita zaidi ya ile njia aliyoanzisha Bwana. Njia ya haki ni ya machozi, ni ya kuteswa, ni ya kutengwa, ni ya kusingiziwa, ni ya kuumia. Kama njia yenyewe alishaianza Bwana Yesu, sisi hatuna njia nyingine ya kupita. Niishie hapo, nikutie moyo mtu yeyote ambaye unaweza kuwa unapitia ugumu wowote kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya kuishi kwa namna ya wema, na watu wabaya wakawa wanachukia, wasipende unavyoishi kwa wema, unavyosaidia watu, basi watu wabaya watafute sababu au watafute namna za kukuumiza na kukutosha pengine, lakini usife moyo, utalipwa kwa wakati wako. Ni heri Kufa ukiwa unapambana, ukiwa unatenda jema kuliko kufa ukiwa unatenda baya, kwa sababu wema watakufa na wabaya watakufa. Lipi bora? Bora mimi nimechagua bora hilo la kutenda mema, hata kama nitakuwa sipo, hata kama nitaondoka au nitaondolewa, lakini maisha yangu yataishi milele, na kila mwenye mwili atatamani kusikia na atajuta kutokumjua Sifa, atatamani kumjua huyo Sifa alikuwa ni binti au alikuwa ni mtu wa namna gani. Neema ya Kristo ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, inyeshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja amlipe kila mmoja sawa na njia zake. Anaheri mtu atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayeonewa ama atakayeuawa au afaye katika Bwana apate kupumzika baada ya taabu zake. Hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Kama kuna jambo hujaelewa, unaweza kucomment kwa kuuliza hapo au ukaendelea kufuatilia clip zangu zingine, naamini utanielewa. Amen.